Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ndio kutaka kutaka na watu kwa mitandao ya kijamii. Tupo hapa na Paula pamoja na mamake. Kuna picha ambayo pia kwenye picha ya miongoni mwa picha ambazo Paula aliweza kupost na video zikimuonyesha akiwa amenyoa. Basi kuna picha nyingine ambayo yuko na mamake mzazi, picha ambazo zimepostiwa kwenye Snapchat yao. Wamependeza kweli kweli, na watu wanasema kwamba kwa mara ya kwanza baada ya kumuona Paula kanyoa kama ambavyo mamake huwa yeye ni mtu ambaye ananyoaga, yani kuvaa ma weaving mamake ambaye ni Kajala ni mara moja moja sana. Mara nyingi yeye ni mtu wa kunyoa nywele na ishagazoeleka hivyo. Sasa wanasema kwamba kwa sababu Kajala kamwelekeza njia ya kupita binti yake naye awe ananyoa, basi wanamwambia kwamba hii sasa hivi ndio wameenda wanaonekana kufanana kweli kweli. Kuna picha ambayo imeweza kupostiwa hapa, Kajala akiwa na binti yake ambaye ni Paula. Wanasema kwamba wamefanana kweli kweli. Sasa watu wa Tanzania walivyo na matusi jamani, hadi sio vizuri. Wanawaambia kwamba sasa wamejipanga kwa ajili ya kufilisi watu. Wanamwambia Marioo kuwa makini sana. Ukiona wote wameanza kunyoa basi ujue wako kazini, wanapambana kuhakikisha mambo yanakuwa vizuri zaidi, wanapiga pesa za kutosha. Kwa hiyo ukikaa kizembe utakuwa umekwenda na maji, uwe makini sana. Nimeweza kupostia picha na huyu akaja sema kwamba leo ndo nimejua Paula kafanana na mamake. Yaani kafanana na mamake sana. Wasa kwamba nawapenda sana watu. Tatizo lenu wa Tanzania mmeshawatengenezea ubaya mkubwa sana. Wanaonekana wana tabia mbaya na za hovyo, wakati ni sehemu tu ya maisha. Mimi nawapenda tu hii familia, hata kama watu watawasema kwa ubaya kiasi gani, still mimi nawapenda mno. Wasema unashindwa kumwandikia ujumbe mamako, hata kumposti dunia imjue. Unatangazia kuwa wewe una upendo na matapeli, una upendo na wadangaji, unajisifia kabisa. Hii ni tabia za kipumbafu. Mimi siwezi kuipenda familia ambayo ina tabia za hovyo. Unasema ana tabia wamefanana. Yaani mama pamoja na mtoto tabia zao ni zote, wote ni zile zile. Wamefananisha kabisa tabia zao, wala hakuna tofauti. Wasamjue na tabia zimefanana, yaani ukiona wamefanana sura basi ujue na tabia zao ni zile zile. Wasema kwa siku zote ulikuwa hujui kama anafanana mamake, wewe ulitaka ufanane naye. Wache bana, wacheni wafanane, ni wao. Wasema ulitaka afanane na Mandonga, lazima afanane na mamake kwa sababu ndiye aliyemzaa. Wamefanana of course. Wasema kwa hiyo na yeye kazeeka. Wasema kwamba msusi wa kujitegemea, okay. Wasema hapana, wewe naye acha kelele. Wanafanya biashara moja kwa pamoja, lazima wafanane. Mama anamtengeneza binti yake awe na mwonekano kama wa kwake, ili biashara iweze kwenda vizuri, ili aweze kupiga pesa vizuri. Wote wanafanya biashara ya aina moja, ndio maana wanafanana. Lazima wafanane, wameshare mwanaume mmoja. Sasa wewe unataka wasifanane? Mtu ameshare mwanaume mmoja ambaye ni Konde Boy, lazima kufanana, lazima wafanane. Wanasema kwamba hapana, wewe naye hebu acha dharau. Wafanya biashara moja, kwa hiyo kufanana lazima wafanane, iwe isiwe. Ukweli ndo huo. Jamani, mambo ni hatari kweli kweli, mambo ni fire. Anakuambia kwamba lazima wafanane kwa sababu wanafanya biashara ya aina moja. Wanasema kwamba ila nyie jamani, mna maneno kweli kweli. Kwa hiyo akifanya biashara moja ndo lazima wafanane. Hebu acheni roho mbaya basi, acheni roho mbaya. Wanasema kwamba sehemu za siri tu ndio huwa zinapataga shida, sijui kwa nini jamani. Wanasema kwamba huu ni msiba mzito walionao, lazima anyoe. Wanasema Marioo hana hela ya kusaluni. Mtoto naona sasa hivi kashabadilishwa na mfumo, ameamua kupelekwa kunyolewa nywele ili asiwe analipa gharama za kusuka. Kipindi cha Rayvanny na Konde Boy kila siku modeli mpya kichwani. Modeli mpya maisha siku zote wasiokuwa na akili darasani ndio warembo. Wasema yani vyote kafanana mamake, udangaji, kupenda pesa na kupaka rangi nywele na kukata mauno pia. Mimba hazipendi kusuka. Wanaodai kwamba na mimba huyu binti ni wengi kweli kweli. Wanasema kwamba chuma ulete, wameamua kunyoa sasa, wameamua kujiweka wote na mabridge ili aendelee kunyonya pesa za wanaume. Chumolete wa Tanzania ndo hawa, mtoto wa nyoka ni nyoka tu. Alo, Paula ni mrembo lakini tuacheni utani. Buy one get one for free. Wasema kwamba wadangaji lazima atabasamu ili apate mlo. Wasema msiba wa kichambo cha bwana wao. Wasema kwamba vyovyote wanadamu jamani, lazima amwige mazake ili afanane vizuri na kazi yao wanaoifanya. Lazima wajitahidi kufananisha kila kitu ili waweze kuonekana. Wasema alafu ni mzuri kinoma, maisha ni magumu kwa sasa, lazima anyoe tu. Utake ustake, lazima anyoe kwa sababu maisha ni magumu kweli kweli. Maisha yamewapiga, yamewanyosha, lazima kunyoa. Wasema kwamba hongera zao bana, kama kanyoa basi hongera kwake, ila amependeza jamaa, au nyewe mnamuonaje? Wasema kwamba ni mzuri sana kama mama yake, mashallah. Wasema kwamba wadangaji wawili kwenye 1 and 2 mnajiona mabicho marefu huko nyuma. Wasema ako na Grammy smile. Wasema umependeza mwaya, anafanana na mdada wa nyimbo ya Meloa. Mimi sio kama kapendeza, ila kawa kama Zuena vile, au nyie mnasemaje? Wananchi wenzangu. Mama anakufunza udangaji, changudoa wauza ngozi, mtoto wa mama, mtoto na mama wote ni wadangaji, wadangaji, wadangaji tu. Mmejaa udangaji mwili mzima, hakuna lolote la maana ambalo naweza kajifunza kwenu. Nyie ni wadangaji tu, ijulikane hivyo na sisi tunajua hivyo, nyie ni wadangaji, tena wadangaji kweli. Mambo ni mengi kweli kweli. Unasema kwamba du, haya bana, wadangaji wa taifa kwenye 1 and 2, kwenye ubora wenu, endeleeni kudanga mpaka mwisho wa maisha yenu. Sisi tuko hapa, mtabaki hivyo hivyo. Bwana, hizi ni baadhi ya comment za watu, sijui maoni gani wewe comment yako hapo chini hapo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa kabisa Together Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi na subscribe na kama kinyoni ugusa mara moja, maana hapo unakumia kisha kabisa kutani on notification kila unapopostia uone kwa mtu wa kwanza kila siku kila wakati kupata hivyo zote ambazo sisi tunapita nazo kwa wakati. Kwa baadaye endapo ja akibless kwa taarifa na updates za kutosha zaidi.